Wa Nairobi na deputy governor wa hapa, nikizingatia hitifaki zote. Your Excellency, najua muda umetupa kisogo, kwa hivyo yangu yatakuwa machache sana. Nimekuja leo kuomboleza na rafiki yangu Mheshimiwa Mejjadonk, ngũmĩrĩrie mũriũ ngwĩre wa kahĩti wa kairĩtu, nĩ ndathikĩrĩria rũgano rwa baba wanyu na ũrĩa amũrerete harĩa amũkinyĩtie mwĩreri igũrũ, na nĩ njũĩ ti itherũ nĩ mũthiĩte wega. Ndĩmwĩrĩre atĩ Ngai nĩ agũtuĩka wa kũmũrora na hau hakinyĩte, ona kuoneka kũrĩ gũtukũ gũtigwo nĩ mũciari, ngwĩre ũrĩa waheire Isa kĩmera kwĩna riũa, Ngai ũcio arĩ o gĩtĩ-inĩ. Your Excellency, niĩ ndikwenda kwaria mũno, ma njohi nĩ mario, ndigũtinda ngĩcokera. Your Excellency, ngwĩre o ta ũrĩa kĩrĩkanĩro kiugĩte mabishop marĩ haha, rĩrĩa Musa athire kũrũa mbara nĩ abatarire mũndũ ũgwĩtwo Aroni na Uri. Ithuĩ twĩ Aroni waku na Uri, ũrũe mbara, ithuĩ tũnyitĩrĩre gũkũ. No Your Excellency, korwo mabishop matiuma haha, nĩ ndingĩakwĩra gũkũ macagi-inĩ iria iratũgia tũkahĩhia, no ndikuga tondũ athĩnjĩri Ngai marĩ haha na ndingĩenda gũkĩria hau. Njoe mweke ũyũ na ũnyihia mũnene mũno tondũ thaa nĩ ithiĩte mũno, njĩte deputy governor witũ wa Rũĩ wa Kĩnanire nĩgetha nake acoke ete governor wa Nairobi. Karibu.
Asante sana, Super Senator. Your Excellency, the Deputy President of the Republic of Kenya, the family of Mejjadonk, our governor from Nairobi, the senators present, members of parliament present, members of county assembly present, and the House of Clergy, habari zenu. Kwa jina nimesikia, I'm the Deputy Governor of this county of Nyeri, and my name is Kinanire Waroi, and I'm here on behalf of my governor, who sent me with apology to Mejjadonk and apology and condolences. He was supposed to be here, but he was engaged somewhere outside the county. So he sent me, and that is why I'm here. I'm also here on my own behalf as a child of this constituency, Mukurweini, to give also my condolences to you, Mejjadonk, because what has happened, we cannot reverse it. Your father has gone. The only way is to accept. And that is the only way the wounds you have can heal. A lot has been said, Your Excellency, about the illicit brews. I will not repeat that. But my governor told me to tell you, one commitment he has already made is those people who are building to open bars from now on, he is not going to license any new bar from now on until he leaves the office as the governor of this county of Nyeri. So nobody is going to be issued with a license, a new license, as we continue closing the ones which are already there, which are selling the illicit brew. Your Excellency, there is one bar which was notorious in Gatitu, which we closed in November last year. As we speak now, Your Excellency, that bar, they are now selling animal feeds because we said they will not open as well as we are alive. They are selling now animal feeds in Gatitu. If you pass through Gatitu and ask the biggest bar which was there, now they are selling animal feeds because we said we are not going to do that. And that is the place, Your Excellency, we found 20 jerrycans of ethanol. They were mixing ethanol inside there and giving to the kids. That is why people are dying. And I was asking that lady, you are getting rich because of selling this kind of ethanol to our children. Where do you think your children will go because of this money you are getting from this? She could not answer that. So, Your Excellency, we support you 100%. We continue being with you, and all will be well in Nyeri County. Having said that, Your Excellency, it is now my honor and privilege to invite the Governor of Nairobi to come and give his condolences and also invite Mejjadonk. And as I leave, I will say, may the soul of Joseph Mwangi Muiga rest in eternal peace. Thank you so much.
Asante. Asante sana. Your Excellency, the Deputy President of the Republic of Kenya, my brother, Mejjadonk, Mrs. Donk, and your family, and mom, and all the siblings and children, and the one great-grandchild of the great man who Who is lying here today, the clergy, and I'm very happy to see a lot of our clergy from Nairobi, my friends, my Reverend Francis from PCEA Kayole, our bishop who has preached for us, my elder Njoga from Shalom, and all of you, and Duncan I saw over there. Watu wa Nyeri na watu wa Nairobi wa Kayombotole. Muriega, Muriega rĩngĩ, Mwathani agocwo. Njĩtagwo Super Governor Sakaja. Nĩ niĩ mtu wenu huko Nairobi, mũndũ wa nyumba aka Gachagua, lakini natumianga Sakaja saa ingine. Twĩ hamwe, nyonae na moko twĩ hamwe. Sasa kwĩna andũ matoĩ Gikuyu haha, koguo ni kwaria Githwairi, wasiseme ati tunawasengenya. Leo nimekuja, of course waheshimiwa wenzangu, tumekuja kuzindikisha ndugu yetu ambaye anamlaza baba yake. We have seen great solidarity amongst the leaders of Nairobi. Mimi ndo nilikuwa wa kwanza kufika hapa mapema asubuhi because Mejja Donk is a brother, is a colleague. Na vile tulisema hata jana nyumbani, hata kama haujajua mtu, you can tell a person by the children and offspring that he has. I am sure that the man we're laying to rest, na leo nimefurahi kusikia eulogy, a great man of great faith, a risk taker, a businessman, an entrepreneur, truly somebody who also goes down in the history books of Nairobi because of what he's been able to do. We are honored kwa niaba ya familia yangu na kwa niaba ya watu wote wa Nairobi kuja kusema pole. Pole. Losing a parent is difficult. It is not easy. After the dust settles, kila mtu akirudi kwao, kila mtu akirudi kazi, it is only God who can give you the comfort and peace that passes all human understanding. Na tunawaombea. Vile tuliongea tukiwa jana na the whole week we've been speaking, you can count on us. You can count on the county government of Nairobi and me as an individual. Unajua pale tumetoka. For whatever you require that will give you peace. Watu wa Mukurweini, mimi nimefurahi kuwa hapa, si mara ya kwanza. Nimekuwa hapa mara mingi sana. I remember wakati wa 2007, unajua watu wengi hufikiria nilianza siasa na Rais Uhuru. Nilianza na Rais Mwai Kibaki when I was a very young man. Tulikuja hapa kama vijana Kibaki kupeana ma t-shirts kwa ile uwanja karibu na where our late former first lady comes from. I think she's from this constituency, but another side, isn't it? Tukakuja na ma t-shirt mingi, Mutahi Kagwe akachukua, lakini Kabando akamnyorosha. I don't know how that happened because alikuwa ni waziri. And from there we have kept coming and forming friendships. Mnakumbuka nilikuwa chairman wenu wa TNA, na yule aliongea mapema kusema siku nyima Mejja Donk tikiti. Ilikuwa wakati wake haujafika. Jana tulikuwa na reverend wetu, ulihubiri ukisema mwanasiasa haanguki, anapata experience. And now look at the kind of leader we have in Mejja Donk, Benjamin Gathiru. We are proud of you as Nairobi. Nashukuru wabunge wa Nairobi na MCAs wa Nairobi ambao tumekuwa solid as one team. In as much as saa ingine kuna siasa, we always say we are one family and we are always together. Not just in sad times, but also in happy times. Na nimefurahi kuona ndugu yetu Jaguar ako hapa. Tuko na pia, please simama wave, hao wanakujua wewe ni mtu wa Nyeri pia. Si mnajua Jaguar? Tuko pia na apologies from many other leaders in Nairobi. Unajua umekuwa unazungumza hao kina Mheshimiwa Elachi and the other MPs in Nairobi, including my deputy governor Njoroge Muchiri, ambao amesema pole sana. Hatungekuja sote, nimemwacha hapo akifanya kazi. The governor of Nyeri, I spoke to him in the morning. Governor wa Nyeri Mutahi Kahiga ameleta, of course, his apologies through his deputy. But tukizungumza leo asubuhi, one of the things he's dealing with kule Nairobi ni mambo ya Mgomo. Mimi nilikuwa chairman wa Labor COG, nikamwachia aendelee na hiyo kazi. And what I said yesterday is what I repeat. Kwa sababu madaktari juzi, na watu wa Nairobi mnaelewa. Juzi nilikuwa Mama Lucy Kibaki Hospital at around midnight. Nilijipeleka tu mwenyewe niangalie hali ya mambo. Nikaenda Mbagathi. Mbagathi, there was a lady who had just left. Alikuwa amedilate 7 centimeters. It was a crisis. Tukapiga simu Kenyatta, they could not take her. By the time I got there, family imemchukua na Uber waende. Nimekutana na madaktari wa Nairobi jana. Nikawaeleza, number one, health is devolved. So madaktari wa Nairobi, employer wa madaktari wa Nairobi ni serikali ya Nairobi. Wanagoma national kusema wako na issue ya interns, hiyo si kazi yetu. Nakuja on time. So nikamwambia, kwa nini mnagoma na hamna shida na employer wenu? And we told them very clearly, you have no issue. Andikangi daktari yote kazi. We are losing lives. Tunapoteza watu. Kuna wale walikuwa wameandikwa, Your Excellency, before under NMS. And I told them we will absorb them if they follow the procedure, they apply and they go through that process. Tayari tukianza kuandika wanatupeleka kotini. So I have a contract with these people of Nairobi ambao wako hapa na wale wako Nairobi kuwapatia health services. Tumeweka madawa kwa hospitali. And I told them in 12 hours, those who do not want to work for us don't come to the hospital. Wale ambao wanataka kufanya na sisi waje kwa hospitali yetu. Hao wananchi hawajui hiyo mambo ya CBA na nini. That is for us to work out. I am happy to report after yesterday's ultimatum, madaktari wameanza kurudi. Tumeangalia register. Let us serve the people who we are meant to serve. Mbagathi nimeangalia madaktari wako. Mama Lucy nimeangalia madaktari wako. Mutuini wako. Because we cannot play around with the lives of people. Ati kwa sababu ya solidarity. There are other ways to show solidarity with your national union, but not to endanger the lives of your people. So pia madaktari wa Nyeri, kama hamna mambo na serikali ya Nyeri, murudi kwa hospitali. Daktari sio polisi. Mgomo ya daktari sio kama mgomo ya matatu. Mgomo ya madaktari, people die. And these are the people who are trying to provide for universal health coverage. So I'm very happy at least Nairobi tumesort. Your Excellency, we are available to make sure that we give the best to our people. Watu wa Nyeri na watu wa Nairobi. Nigora watu wanyu kuma tene. Na ndamucokeria ngatho kabisa. Mlinipatia kura ya kuwa seneta wenu nikawafanyia kazi. Mkanipatia kazi ya kuwa governor na wafanyia kazi. I will not give you excuses. Ati kuna mambo ingine national inaendelea. If I've done my bit, I will deliver health services to you and all the services you require as our people. And that is the cost of leadership, that we must make decisions na tushikilie watu wetu. Mimi ningependa kuwaomba sana sana the clergy, because hata kufika pale tumefika, tumefika kwa sababu ya maombi. Tunawashukuru. Naomba mzidi kuombea rais wetu William Ruto. Rais wetu William Ruto aliingia akipata changamoto kubwa sana, but he stood firm. Saizi tumeona mafuta ndio hiyo inashuka. Tumeona shilingi ndio hiyo inang'ang'ana na dola na inaiangusha saa ingine. The exchange rate is going down. The cost of commodities will go down. Lakini vile Biblia husema, ni nani anauliza baba yake samaki na ampatie mawe? Ama nani anauliza baba yake, I mean, anamuuliza samaki ampatie nyoka? Ama amuulize mkate ampatie mawe? We must have faith with the work that our president is doing. Rais wetu William Ruto, he has steered the ship very well. Please don't forget him. We prayed to God to get into power, not just to get into power, but to deliver to the people. And I'm confident. Wabunge, asanteni sana. Wabunge wa Senate na MPs, on behalf of the people of Nairobi, nawashukuru kwa sababu mlipitia.
Mambo ya manyumba. Kuna magazeti waliandika wakisema ati these are the list of people you're a human being. Hiyo program ya rais wetu, najua manyumba inakuja mpaka hapa Nyeri, Nairobi. One block, one housing program can eradicate our slums. So tafadhali naomba tu tuzidi kumshikilia rais. Mheshimiwa Gathiru, tuhamwe, tuko pamoja. Mejja Donk, ona vile watu wa Nairobi wanakupenda. Wamejaa. Kuna watu wa Kayole hapa? Kuna watu wa Embakasi Central hapa? Mpaka hapa? Tubaki namna hiyo. Sisi Nairobi si usema, unajua Nairobi ni shamba ya mawe, si ndio? Hakuna shida ya kabila moja tofauti na kabila nyingine Nairobi. Let us work together with all the communities. Ile kitu tu nimekataa. Of course ya kwanza nimewaeleza mambo ya ati ya healthcare, we cannot dilly-dally with Ingoho. The lives of Kenyans and Nairobians. Lakini there are things we are planning to do, there are things we are doing with our people. Keep guiding leadership. We have a lot of confidence and we thank you because we know that our president is receiving proper counsel from his principal assistant. Usichoke. Sisi pia tuko na wewe, but usichoke kumshauri rais. Kwa leo acha nimwalike basi ndugu yangu Mejja Donk. I know it is difficult, but you're a strong guy. Unajua jana Mheshimiwa Ichung'wah alikuwa anatuambia tukiwa kwa Meja ati hata akipatiwa kiti ya Nairobi bure hawezi chukua kiti ya Nairobi kwa sababu vile Kaguchia, and Kaguchia was my prayer coordinator kwa Christian Union. Mimi nilikuwa hapo CU ya Lenana mbaya hatari sana, secretary wa CU. Ichung'wah alisema because of the violence, juu alipigwa wapi, huwa alishonwa, akipatiwa kiti ya Nairobi hata bure hawezi chukua. Sisi ukiuliza wabunge wa Nairobi, ukitupatia kiti ya ushago hata kutulipa hatuwezi chukua. Uende ushago uambiwe nyanyako alikuwa mchawi, sijui mlango wenu, sijui your grandfather alinyima nani nyasi ya ku. So sisi watu wa town, mtuache town, watu wa ushago please mkae ushago, msikuje town. Wachana na sisi. Mungu awabariki na wapenda, tunawalombo tof. God bless you.
Thank you very much, Governor wetu Nairobi, Your Excellency, the Deputy President Rigathi Gachagua, the clergy na wale wote mmekuja kujoin familia yetu kwa hii siku ya huzuni ya kumsindikisha baba yetu. Mungu ni mwema na kila wakati. Leo nasikia sitaki kusema kitu kwa sababu nikisikiza yote yenye yamesemwa, nimesikia mzee amekuwa eulogized vile anafaa. Honorable Kaguchia, Thank you very much. Umeongea, umesema, lakini umesahau kusema sina mingi, niko na kidogo ya kukula tu. Sijabakisha ingine, ni ile tu ya kukula kidogo niko nayo. I want to say here lies a great man. And nasema sisi kama familia, we have been blessed. We have benefited from his good counsel, wise counsel, and it's well with us. Myself, as a person, I lost, or we as a family, I lost my mother 29 years ago. By then, the hearse we have today were pickups. So by then, I was hanging on those pickups zenye zilikuwa zinakuja kwa mazishi ya mama. So na hang, nikifika hapo nyumbani, nakimbia kwa barabara kuchukua ingine. Kutokuangalia kama kuna ingine inakuja. And nikafanya hiyo siku mzima. Jioni sikuwa najua ni nini tulikuwa tunafanya. But today it has happened to me kama najielewa. Anybody who has gone through this utaelewa, hata kama mzee ni mzee, hata kama ako na miaka 200, it's hard, and it's hard to believe. Myself, mzee alikuwa anaishi Nairobi, mimi nilikuwa na mimi nilizaliwa nilikuwa naishi hapa na nilikuwa nasomea hapa. So I didn't get that chance ya kukaa na baba yangu siku mbili mfululizo, kwa sababu wakati nilimaliza shule, hiyo Kaguchi anasema ukienda kupelekwa pale ufanye kazi, ulikuwa unaambiwa ushakuwa mkubwa, enda ukatafute mpaka kwa kuishi. But early this year, during the tarehe 1 ya New Year, January, as a family tunakuwaga na get together. After get together, alisema anataka kubaki nyumbani. Akasema tubaki na yeye, tutarudi na yeye mimi nikirudi. Siku yangu ya kurudi Nairobi, akaniambia hana bag, kwa hivyo niende, tutarudi na yeye next time. Na hajaniambia nikuje na bag. Nikaenda nikakuja na bag. Akaniambia sina bag, wewe enda utakuja tena. That is how I found myself every Thursday after parliament niko kwa barabara nikikuja Nyeri. And every Tuesday, every Monday ama Tuesday asubuhi niko kwa barabara nikirudi Nairobi ndio niende bunge. Nao wale watu wa Kayole wenye walikuwa wanasikia Mejja anaenda Mukurweini, wanaanza propaganda ati Mejja anakuja kusimama mbunge Mukurweini, anakuja kutafuta kiti ya senator, anakuja kutafuta kiti ya governor. Lakini watu wa Kayole, they know very well, siwezi waachilia. The great people of Kayole have stood with me. I'm here just to say thanks for everyone who has stood with me. Kayole kwetu, Your Excellency, hatuna pesa mingi. So tukifanya matanga, hii ni group ya kutoa 100, hii ni group ya kutoa 200, ile group kubwa kabisa tunatoaga 4,000. Ya 100 na ya 200 ni mingi. When they learned of my dad Passing on because I'm a member of those groups. They forced me kufanya matanga kwa ofisi. And those people have been coming diligently, daily, daily, mpaka jana. So I say thank you. The people of Kayole, the people of Embakasi Central, I say thank you. Tumefanya matanga ingine hapa nyumbani. I want to say thank you to the members of parliament, to the senators, and to the MCAs in Nairobi County. You have done me proud. Your Excellency, with your boss and your boss. If it were not for you, this function would not have been that successful. So I say thanks. I say thanks. As I was talking to my sister, I told them Rigathi Gachagua is not coming as a deputy president. Rigathi Gachagua is coming a friend, is coming as a friend because you have been my friend. The journey that I have walked, the journey also that we have walked together, you are a true friend. Hauachiliangi watu yako. The contribution that you made to make this function successful, may God bless you. I know it's getting late. You had said you will accompany us up to the place that we will rest our mzee. But I've told me, unfortunately, it's getting late and you have to go back. I will say, if it is not urgent, please accompany us. If it is urgent, I agree. But for the love of Mzee, if you will not come, I would wish you come to the church that we were brought up, the whole family. It's called Kagure Full Gospel. It's called Kagure Full Gospel. That's where I went for Sunday school, so I can confirm, and most of them can confirm that I went. The church has been a very big pillar in our family. Every day, they have been ensuring that mashakaya inaendelea mzuri, na hawajaleta maneno ya kanisa, marabitaga kanitha wa mashakaya, that they will come all the churches, na wanawapatia nafasi, hata kama wao ndio wenye huko, wanapeana nafasi kwa hizi kanisa zingine. Andũ a Kayole, andũ a Kayole, nĩtũraiguana kana mũtiranjigua? Ai, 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 ai. Ni nini mbaya? Umekasirika? Nataka wale wako nyuma. Watu wa Kayole, watu wa Kayole, njaa imekuwa kubwa. Usijali. After the deputy president kuongea, the next person will tell you where you will get something. So mimi nataka niseme asanteni, Mungu awabariki, Mungu awatende mema, tuzidi kushikana pamoja, na niwaambie watu wa Mount Kenya, umoja ni nguvu. Tafadhali tuendelee na hiyo barabara, kwa sababu if we don't, itakuwa baya sana. Mzee, as mmesikia, angekuwa peke yake hangeweza kufungua biashara hata. Ilibidi washikane wazee watano ndio wafanye nini? Na sisi ndio tukae na amani na ndio tuweze kuwa tuna bargain, lazima tukae. Sitaki kuongea mingi. Na mimi nataka niwaombe, niwaambie tusimame Tukaribishe our Deputy President Hichi Rigathi Gachagua, na tupigie deputy wetu makofi. Wapi shangwe ya Riggy G? Asanteni sana, Mungu awabariki.
Thank you. Please be seated. Familia ya mzee wetu Joseph Mwangi Muiga, Mama Sarah, and the family of the late, ikiongozwa na huyu mheshimiwa wetu Benjamin Gathiru Mejjadonk, baba wetu maaskofu na kanisa ambayo wamefika hapa, waheshimiwa wabunge, gavana wetu wa Nairobi Bwana Sakaja, deputy governor wetu, maseneta wetu, MCAs, watu ya Mukurweini, watu ya Nyeri, watu ya Kayole, watu ya Kanairo, hamjambo. Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe. Ngeithia iciara nĩ Mwathani agocwo. Maaskofu wetu, nĩ ndanyiha mũno mbere ya kĩgongona na ndatĩa maguta. Sisi tumefika hapa kama marafiki wa Mheshimiwa Mejjadonk kuungana na yeye na familia yake kumwaga mzee wetu. Huyu alijulikana kama dereva, na nimekuja kuleta rambirambi za mkubwa wangu na kiongozi wetu na rais wa Jamhuri ya Kenya, Daktari William Samoei Ruto. Aliongea na wewe mheshimiwa, lakini tumegawana, ameendelea na kazi nyingine, nikakuja hapa kumwakilisha, na pia nimekuja kutoa rambirambi ya familia yangu. Losing a parent is not an easy thing, and we feel your pain, and we want to pray to God to give you strength, to give you fortitude, to accept the sad reality that mzee is no more. Mimi nimesikiza kwa makini sana historia ya huyu mzee na imenipendeza sana ya kwamba he was very industrious, aliungana na wengine na aliinua wengine, na hasa aliweka msingi kwa familia yake ya maana. And that is the way we want to start living. Kwanza watu ya eneo hili tumekuwa na changamoto kubwa sana, watu mashuhuri wakipumzika, watoto wao have no idea what they used to do in life, wanachanganyikiwa, they are lost because mzee alikuwa anang'ang'ana na kazi, amekimya, haambiwi watoto wanafanya nini, watoto hawana habari. We have very prominent families wamewacha mali mingi, na hiyo mali yote imezoroteka because the children have never been involved. They don't know what their father was doing. They don't know what he owns. So huyu mzee nimemheshimu sana, nimemheshimu sana. Araikaraga akagucia kamwe akera uka oya nduka ĩno, akurakura akamwĩra we njui hũre thonga ĩta ũyũ ũngĩ. Rĩu ciana ciothe ikũrũgamĩte haha, ciana 10, na nĩwona ũguo irũgamĩte wega. Tupigieni huyu mzee amepumzika makofi. And andũ aitũ nĩ ngwenda kũmũthaitha, andũ a nyũmba itũ, twendane, twendane. Mũthuri ũyũ manyitanĩra na athuri atano makendana, makaiguanĩra tha, magateithania. Ũmwona kĩwĩra kĩnene ndarĩ na capital, arĩa angĩ makamũnyitĩrĩra agathiĩ mbere. No ithuĩ arĩa aingĩ rĩ, tuona ũmwe akĩhaica igũrũ rĩ, kũmũgucia kĩ? Tuona mũndũ nĩahingũra biacara hau rĩ, tũkauga ah, nĩ gakũhara. Twanona aingĩ maranjirie hau maracoka marahara. Andũ arĩa angĩ othe manyitanaga magateithania. Na mũthuri ũyũ nĩ atuonia kĩelelezo kĩega mũno. Kei twendane, kei twakane, rekei tũkũranie. Gũtirĩ athara ũngĩthiĩ mũndũ ũrĩa ũngĩ ena kĩndũ. Mũtikende andũ arĩa othe magũthiũrũrũkĩirie makorwo marĩ agiĩki, makorwo nĩ andũ a kwara rũhĩ. Kenaga wĩna arata atano atandatũ, Mũngĩteithania. Mũndũ ena kĩndũ hau, ũrĩa ũngĩ ena kĩndũ hau, ũrĩa ũngĩ ena kĩndũ, mũgateithania. Na niĩ nĩ ngwenda kũria nyũmba ĩno itũ ngĩmĩtongoria, tũcenjie ikinya, tũtuĩke andũ a kwendana, tũtuĩke andũ a gũthiaga thabarĩ ĩmwe, tũtuĩke andũ a kũrorana. Ndũkanareke mũrũ wa nyũkwa agathecwo kahiũ wĩroreire. Ndũkanareke mwarĩ wa nyũkwa akenjerwo irima ũrĩone na ndũthike. Rekei twendane. Mbogo ititwaranaga nĩ kwendana, itwaranaga nĩ ũndũ wa ũgwati wa mbogo gũthiĩ ĩrĩ iki, tondũ nĩ ĩkũrĩo nĩ mĩrũthi. Rekei nyũmba ĩno itũ tũtwaranage ta mbogo. Twaigua ũmwe witũ ena kaũndũ tũkamũnyitĩrĩra, twaigua ũrĩa ũngĩ nĩ ahaica handũ tũkamũhoera na tũkamũtirĩra na mahoya na tũkamũteithĩrĩria, tũgaikara twendanĩte. Niĩ nĩ ndakena mũno nĩ mũthuri ũyũ mũno. I am very impressed. And no tũkũgeria ona ithuĩ onokorwo tũrĩ acerere gũtwara ciana citũ iria twĩ nacio thabarĩ ĩyo. Rĩu niĩ twakwa nĩ twĩrĩ, koguo wĩra wakwa ti mũritũ mũno. Wa mũthuri ũrarĩ kawĩra we, ciana 10 we no kaũndũ. Ithuĩ tũrĩ arĩa twathikĩrĩirie mũthũngũ tũkĩhenio atĩ tũgĩe ciana igĩrĩ atĩ nĩcio tũkũhota kũrera. Kĩmũndũ kĩnene ta niĩ gĩkahenio nĩ mũthũngũ na gĩgetĩkĩra. Nyũmba yakwa tondũ ciana nĩ cianenehire, tũikaraga ithuĩ na nyina Gachagua. Watiga waigĩrĩra ngirathi hau, wacoka thutha wa mweri ũmwe ũkamĩkoroha. Rĩu ũcio nĩ mũciĩ wa thaa cigana? Tũtikanahenio rĩngĩ. Ke nyũmba ĩno itũ ĩthereme. Mũthuri ũyũ arandire ciana 10 na nĩ ũkuona nĩ njega. Nĩ tũtige kwĩrwo wa mau atĩ ciana igĩrĩ ithatũ. Ũyũ 10 ciuma haha. Kamũtinaciona? Nĩ njega kana ti njega? Arabu andũ arĩa rĩu mwĩna megutha, njĩra nĩ ĩno. Ĩno nĩyo njĩra. Na niĩ ndĩ mũtongoria wanyu ndiretigĩra kwĩra andũ aitũ kei tũingĩhe. Kĩũndũ kĩũru kĩnene no kĩronda. Ũingĩ na wariĩ nĩ mwega. Na nĩkĩo tũrauga nyũmba ĩno itũ, Bishop nĩ wahunjia wega, nĩ ũranjiguire ngĩaria. Ndĩraugire ndarĩrie niĩ marĩa ngerete nĩgetha andũ matigecirie nĩ ũteti tũrahũra. Tondũ gũtirĩ mũciĩ ũtarĩ na thĩna. No andũ nĩ metigagĩra kwaria nĩ ũndũ wa thoni na gũconoka. Atĩ ndũngĩenda kũmenyeke mwana waku arakuire nĩ njohi, nĩ ũrahitha. Ciana iria ingĩ irathiĩ ikeyũraga. Ndĩrauga ngĩanĩrĩre ĩ, niĩ ũrĩa nyũmba yakwa ĩikaire ĩ. Andũ manjie kwaria nĩgetha mũhote gũteithĩka. Ndũganakire na thĩna. Atĩ ũkagĩa na depression ũkinyage gwĩcuria tondũ ndũngĩenda mũndũ amenye wĩna thĩna. Thiĩ ũkore mũtungatĩri waku ũmwĩre. Caria mũrata ũrĩa ũkwendagĩra wega ũmwĩre. Tiga kũreka meciria magũthĩnie ũkinye handũ wĩke ũru. Rekei twaranĩrie. Hiyo shida ya pombe imetuumiza sana katika taifa la Kenya na hasa katika mlima Kenya. Ile pombe yote mbaya ilielekezwa hapa mlimani, but our real enemy ni sisi wenyewe. Njohi ĩyo yothe njũru ene gũthondeka nĩ Agĩkũyũ, ene mĩtũka ĩrĩa ĩtwaraga nĩ arĩkũ, ene irabu nĩ arĩkũ, ene kwendia no ithuĩ. Rĩu kũragĩtuĩka ĩ Gachagua nĩ marahũra biacara cia andũ atano ciũrage ciana 100. Ithuĩ tũrauga atĩrĩrĩ, we okorwo nĩ ũkwenda gũtonga nĩ sawa, no ndũgatũragĩre ciana nĩgetha ũtonge, ndũgatũragĩre ciana nĩgetha ũtonge. Koguo niĩ nĩ twarĩtie na president na tũkaiguithania na Professor Kindiki, kei tũhonokie ciana ici citũ. Tũrahingire irabu, tũrahingire factory iria ciothe irathondekaga njohi icio itoĩkaine, tũramera maikie marũa merũ tũthũrime. Tũracoka tũrauga no nginya makorwo na laboratory, Kurarĩ iganda ingĩ nyingĩ itarĩ marũa tũrahinga. Kũrarĩ nyamũ ciĩtagwo shisha, kwanza icio nĩ ndawa igatukanio, tũrauga ciothe ihingwo. Tũracoka tũrauga irabu iria ciĩna njohi njega inyuo mũthenya kuma thaa 11 ya hwaĩ-inĩ, ndĩkũnyuo mũthenya, sorry, ĩnyuo hwaĩ-inĩ thaa 11. Angĩkorwo no nginya ũnyue, na to nginya ũnyue tondũ andũ a Kijabe no matũraga na gũtirĩ kũndũ mathiĩte. Angĩkorwo no nginya ũkĩnyue rĩ, ndũkĩingĩre 11, ũkĩnyue 11, thinacara, thaa 1, thaa 2, igĩkinya 3 rĩ, ũkĩanjia kũina ng'ombe onokorwo ndũrĩ inya inya na nuthu ũinũke. Ũrĩa ũkĩrĩ na mũtumia rĩ, ainũkĩre mũtumia. Macaria rĩ, matigwo magĩcaria. No rĩu ĩno ya kũnyua mũthenya barigici ta thaa ici wĩra ũkĩrutwo, we ũrĩ kĩrabu ũkĩnyua ũtukũ mũgima no kũnyua ũranyua, ũkaruta wĩra rĩ? Rĩu maũndũ macio nĩmo tũreka, na ndiũĩ kana nĩ mũkwenda tũthiĩ na mbere kana tũtige. Tũthiĩ na mbere, tũthiĩ na mbere. Na tumemwambia wafanyikazi wetu wa serikali, county commissioner is here and the county commander, they know we have agreed. Commissioner, you know what we have agreed. I don't need to repeat, you know. We are not transferring anybody from Nyeri. Mtu akishindwa na kazi, tutafutia hapa hapa. Iko malori hapa ya kubeba mizigo ya mtu kwenda kwao. Kagutire malori mako inogia andu. So Commissioner, do your job. I'm very happy so far. And you know, the two counties of Uasin Gishu and Nyeri must lead by example. Haiwezekani mimi ndio naongoza hii vita na hapa kwangu nyumbani ndio kazi imekuwa ngumu na pale kwa mkubwa. So sit down, Commissioner. So just do your job and let us bring sanity back to our people. Our church leaders, I really want to thank you for your prayers and for your encouragement. I really want to beseech you to join the government. We fight this war together. We need you. We need your participation. The government cannot win this war alone. In the next 1 month, I'm going to start from next week, serious engagement with our spiritual leaders in all denominations so that we agree how you help us in this war to save an entire generation. And I said on Sunday, I saw during news somebody, kwa sababu kanisa moja imekuwa na dosari, anataka kupiga kanisa yote ya Kristo. Nikasema ni makosa. The church is a reflection of society. Just the same way in every society there is a deviant. Hata kanisani utakuta kwa mapasta 100 iko moja ako na maneno yake, lakini huwezi kukashifu the entire clergy and the entire Church of Christ. So tunataka viongozi wetu wa kanisa wapewe heshima yao. The work these men and women of God do, hawa wakigoma, wakisikiza Babu Owino waende maandamano, hawa tutakwisha. Sasa kama kazi hii imefanywa hapa kwa Mejja Donk, the church is always there kuja kufariji wale wameifiwa. The role of the church, it's key in the sanity of this nation. These men and women of God, nobody can ever pay them. They take time to go and pray with those who are grieving. They have been seated here the whole day. And the clergy, I want to apologize on behalf of the elected leaders. Hawa wa viongozi wamechukua more time than the clergy and the family combined, which is not fair. Much as I appreciate huyu mzee ni kiongozi na anatakikana asikwe ile masaa ya pale chini. You know the way we bury our leaders here, Governor, in this area, kiongozi kama huyu hatakikani asikwe mapema sana. Iko masaa yake kielekea 11, 11, wale ya inamia maitho ithe tiguo. But I want leaders also to be fair. The church and the family combined, and they are the ndio wenye hii sherehe. Tumeongea more than them. So maybe in future tujaribu kurekebisha kidogo kidogo so that tukae vizuri na kanisa. Mimi nimefurahi. Nikimalizia, Mambo ya kahawa hapa Mukurweini tunaenda mzuri. Kuna madeni mko nayo, kuna kitu rais na mimi na cabinet tunapanga. In another 2-3 weeks tutasema maneno na mtafurahi. Mambo ya hii barabara Kaguchia tutafuatilia. Mambo ya maji tutafuatilia. And no other things that we are doing tutaendelea. Mimi sitaki niseme mambo mingi, nataka kusema Mejja Donk is our friend and he is a good member of parliament. Watu ya Kayole ha mutiehegeshire. This is a sure bet. Other than being my friend, he is also a good leader. Na anashughulikia watu yake. Na anakujanga kwangu, hajalete maneno yake binafsi. Analete mambo ya watu ya Embakasi Central. Huyu pia Kaguchia huyu, this young man here called Kaguchia, he is trying. Anang'ang'ana. Anafanya kazi hapa Mukurweini, alafu anakimbia pale kwa TV, anatutetea, anarudi Mukurweini. Kaguchia kinyero hau. Kinyero hau. Ndiũĩ maũndũ maingĩ mũno. Nĩ mũĩ niĩ ndikĩrĩ mũũgĩ mũno no ndirĩ kĩrimũ. Ndĩ o hau gatagatĩ. Kũrĩ o kaũndũ njũĩ. Kũrĩ o kaũndũ kĩ? Ndarora ũguo ndarora ngakagucia. Mbere yaku ti njũru. The governor and the MPs and the MCAs and the people of Nairobi for escorting one of your own and spending the whole day with him. That is leadership. Hata wale akina Babu Owino Sifuna watu ya Azimio leo tumewatolea. Hata kama Babu anasema tufanye maandamano, ni vile tu hana mtu ya kumueleza. Sisi hiyo tabia ya maandamano, it is not in this part of this country. Hiyo sisi hatuko hapo. Sisi tukiwa na maneno tunaongea na mdomo. Mambo ya kuharibu mali ya watu na nini na kutupa mawe, it is not in our culture. We don't do so. Lakini ni vile tu ajui, tutaongea na yeye polepole, tutamuongelesha, but we are very happy. Governor Sakaja, well done. And as I told you, the people of this region voted for you to a man. These are good people. Hao watu ya Mlima Kenya ni watu wazuri. Wakipenda mtu, wamependa. Kaa na hao vizuri. Uwachunge na biashara zao. Hawana mambo mingi watu ya Nairobi. Kama muri maundu maingĩ. Menda kwa biashara ciao gwĩka atĩa? Kũgitĩrwo. If there are any changes in Nairobi, before you do, call these people. Mketi chini mkubaliane. These are good people. Kaa karibu na hawa. Kaa karibu na hawa. Ukisikia maneno yao kama vile umekuja leo, that is a plus. Kaa tiguo. Sisi unajua ni watu ya kusema ukweli. Hii mzee nimesikia is like me. Wamesema he was brutally honest and never sat on the fence like me. I wish I met this mzee. Wewe Meja umenichelewesha. Nimechelewa nikikutana na hii mzee. Nimesikia ni kama mimi. So mimi lazima nimwambie governor ukweli. Wewe governor, kaa na hii watu ya Mlima Kenya vizuri Nairobi. They'll take care of you. Take care of them, they'll take care of you. Kati andũ aitũ. Nĩ mũkũmwĩra amũrorage maũndũ manyu. Na mũno mũno agaikara hakuhĩ nani tondũ kũrĩ o kaũndũ ngauga kahinda gakinya. Kana gũtirĩ kaũndũ ngauga? Ngauga. Kaa na hii watu vizuri, wachunge, ni watu wazuri. They are dependable people. Walimsaidia William Ruto president wetu, watamsaidia hapo mbele. Walikusaidia, watakusaidia hapo mbele. Just cultivate a good relationship with them. Be with them on their issues. When they are happy, be happy with them. When they are crying like today, cry with them. That's all we want. They are simple people. They are the easiest people to stay with. They are not complicated. So I want to really thank you for taking time the whole day to come and stay with them. Pongezi, and continue that way. So Major, my brother, pole sana. I would have wanted to come. Lakini unajua hii gari yangu mimi natumia ya juu haina mataa. Sasa ikifika 6 inalala pahali ilikuwa. Ikomaga nja ta rori. Rĩu ũnjĩtĩkĩrie nĩ ndĩũka kanitha tondũ mathaa nĩ magĩthiĩ mũno na ndĩna kaũndũ Nairobi. Ũtwĩtĩkĩrie andũ aigana ũna aya angĩ othe matongoretio nĩ Kĩnanire na Wahome moke kũrĩa mũciĩ maumagarie mũthee koguo kĩndũ kũharĩria gitũ marĩe ũmahe kĩndũ marĩe magũikarangie mũnyihie hwaĩ na nĩ twacokia ngatho na andũ arĩa othe mũkire kũnyitĩrĩra family ĩno, thengiũ mũno. Sisters of Major and your brothers, poleni sana. And mimi huyu mama ako na hardware sikuwa najua, Mimi nilikuwa nanunua vitu kwa hardware ya huyu Mount Kenya Hardware ya huyu mjumbe wa Othaya. Na huyu Mount Kenya ni mtu mzuri, ameenda. Alikuwa ananipatia deni 20,000, 30, ikifika 50 ananiambia ngoja kidogo ulipe. And that is what we want among our people. Please. Huyu mzee Mount Kenya mimi. So siku ilifika mimi niko na sauti pia, nilimsaidia Othaya. Because alikuwa nikinunua vitu ya hardware, nilikuwa na duka ya furniture. Ananipatia rangi nilipe baadaye nikiuza. Ananipatia blockboard nilipe baadaye. That is what we want among our people. Ndamuthaitha andũ aitũ nĩtũteithanie, tũnyitanĩrĩre, tũiguanĩre tha, tũthiĩ thabarĩ ĩmwe. So kanisa tumeshukuru sana and thank you very much for what you have done for this mheshimiwa and his family. Tumeshukuru sana. We have no words to say how appreciative we are. Tumefurahi sana. Ngai witũ amũrathime na amwĩke wega. Asanteni sana.
At it very seriously now, because I was very, very disappointed. I didn't even know how to speak, because on the 25th Christmas Day, I was seated at the church when the sermon was just about to start, and I saw so many missed calls, and I wondered what was happening.
I noted it.
So I walked out. When I went out, there were screams and wailing. One of my officers, constituency manager, called me and said, people are dying in Kiplombe. I just picked my bag. I did not even say where I was going, and I went.
Honorable Sitienei,
So I just wanted to make you realize that this is a serious matter. It is not something I can stand here and lie. People died. I found dead bodies